Hii ni Habari Kwanza.
Baada ya majibizano ya muda mrefu sana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, of course washikaji hao wameonekana kuanza kuzimaliza tofauti zao. Ukipita kwenye page ya Instagram ya Harmonize utakuta kamfollow Rayvanny, lakini pia ukipita kwenye Instagram ya Rayvanny utakuta kamfollow back Harmonize. And of course siku za hivi karibuni washikaji wao wameonekana kama kuwa na project ambayo wanataka kuifanya, lakini pia wameonekana kuwa na ukaribu fulani hivi. Of course ukipita kwenye page ya Instagram ya Rayvanny pamoja na Harmonize utanielewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia hapa. Kwa siku za nyuma kidogo washikaji wao wameonekana kutokuwa na uelewano. Of course kwa mwaka mmoja ambao umeweza kupita kumekuwa kuna sitofahamu ambayo iliweza kutokea ambayo ilifanya washikaji wao kutofautiana kwa muda mrefu sana, na hivi karibuni tu hapa washikaji wengi sana waliweza kuweka comment zao kwamba watu wao kama wana bifu kubwa hivi ambalo linatakiwa kumalizika, and of course bifu hili hapa linatakiwa liishe. And of course kama mnakumbuka vizuri Harmonize alivyokuwa anatoa teaser ya ngoma ya Tunapendeza ya Ibra, alikuwa amezungumzia swala la wasanii wa Bongo kuimba mapiano ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala ya pombe na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu Rayvanny alikuja kumjibu Harmonize, and hapo majibizano yalianza, and of course mambo mengi sana yaliweza kutokea, lakini pia swala la Rayvanny kuwa na ukaribu na Feza Kessy, ambapo watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Rayvanny anamkomoa Harmonize, ni kama anamjibu hivi kwa vitu ambavyo anavifanya. Siku ya leo mshikaji wetu Rayvanny amemfollow back Harmonize baada ya kumfollow siku tatu ambazo ziliweza kupita, and of course watu wengi sana walikuwa wanasubiria hii reaction ya Rayvanny kumfollow back Harmonize, and of course siku ya leo mshikaji wetu Rayvanny ameweza kufanya hivyo, and inaonekana kama washikaji wao mambo yao yako shwari kabisa. Labda tutegemee project yote kutoka kwa watu hawa, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wamemiss kitu ambacho kinafanyika kwa washikaji wao. And of course ngoma ya mwisho ilikuwa ni Paranawe ambayo ilitoka kama miaka 5 hivi ambayo imepita. Watu wengi sana wameweza kucomment kuhusiana na swala hili hapa ya Rayvanny kumfollow back Harmonize na Harmonize kumfollow Rayvanny. Of course wewe pia unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment unalichukuliaje swala hili hapa la washikaji wao kumaliza tofauti zao na kila mmoja kuweza kumfollow mwenzake kwenye ukurasa wa Instagram. And of course hizi ni headlines za Habari Kwanza. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mimi naitwa Buda Panther, mpaka wakati mwingine tena, chao.
Hii ni Habari Kwanza.